Nasoma taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali katika mwaka wa fedha ulioishia 21/22, kipekee na kwa moyo wa dhati mweupe kabisa, ninaomba nikupongeze wewe Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani hawa walioko hapa mbele yangu kwa kusimamia vizuri halmashauri yenu na kwa mwaka wa fedha wa ukaguzi 21/22 halmashauri yako kupata hati safi. Lakini tunajua panapokuwa pana wengi pia pana mengi. Wako wachache ambao bado wameendelea kufanya ukorofi korofi kwenye baadhi ya maeneo na kusababisha hoja ziendelee kuwepo. Lakini pia kuna hoja ambayo nilikuwa najaribu kuongea na rasi hapa na wataalamu mbalimbali, kutokamilika kwa mgawanyo wa mali na madeni kati ya halmashauri ya wilaya ya Mbulu na halmashauri ya mji wa Mbulu. Na nimeambiwa kwamba mmeshapeleka mpaka barua TAMISEMI, mmeleta barua pale kwangu, mkuu wa mkoa ama wizara iingilie kati kwenye swala hili. Hili swala ni la nani? Ni ukweli kwamba viongozi wa halmashauri mkisimamiwa na mkuu wa wilaya mmeshindwa kukaa na kuainisha mali zilizokuwepo na kuzigawanya kwa kutumia hekima yenu na busara mpaka wizara iingilie ama mkoa uje kati? Nini ni shida? Ama mnataka mkoa uingilie, wizara iingilie, ili baadaye muanze tena vurugu mseme si nyinyi, ni wizara ndio ilitoa maelekezo ama ni mkuu wa mkoa ndio alitoa? Ninawaelekeza mkae kitako, hili swala ni la kwenu, mali hizi ni za kwenu. Jifungieni kwenye chumba, ainisheni mali mlizonazo, madeni yaliyokuwepo wakati wa mgawanyo, na mgawane kwa hiari yenu. Mimi kama mkuu wa mkoa nataka kupata taarifa maamuzi mlioyafanya nyinyi, sio mimi niingilie swala la kwenu nyinyi binafsi. Kivipi?